Kwenye kipindi.
Thank you.
Wow, just like that kwa star. Utawezana.
Yeah.
How does that make you feel, by the way? Yaani siku moja tu naamka, ulikuwa na followers ngapi, by the way, before the TikTok challenge?
I was actually doing good. I was actually doing good because last year nilikuwa nimepewa kuwa verified kwa Kiswahili nini?
Really, eh? Hiyo tu. It doesn't happen in Swahili.
Hiyo, yeah, I was verified on TikTok. And last year kukiwa na hizi meetup za TikToks, I was fastest growth.
Okay.
Yeah, fastest growth. So I was fastest growth on TikTok last year. Na pia nikawa verified around February this year.
Okay. Okay.
So I was actually doing pretty good. Na pia just aside from doing the TikTok videos, manake hizo nilikuwa nafanya tu as part time, kujibamba ama whatever, nilikuwa bado na act theater and bado nilikuwa nasoma. So it is something yenye nilikuwa naona itakuja baadaye in life, but sasa sikuwa najua lini ama vipi venye itafanyika.
Okay.
Yeah.
Unajua mtu akikuona kwa video zako, I didn't think you have this deep strong voice.
Oh, really? Ukiona video zangu na lip sync tu hapo unadhani niko na kasauti kagani?
Imagine. Unaka ah, utawezana.
Yeah.
That's what you said. What do that thing utawezana?
Which one?
Yeah.
I can't even sing it.
Are you serious?
Nilikuwa tu na nini inaitwaje? Nilikuwa tu na lip sync.
Okay.
Yes.
Msikilizaji, kama ndo unawasha redio, kama unajua watu wengi hawako TikTok na watu wanakujua kama the TikTok queen, eh? Kwa sasa, eh?
Yeah.
Na baada ya wewe kujulikana zaidi uliweza kuwa trolled katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi umeweza kupata a few deals za uigizaji.
Yeah.
How did that come and how does that make you feel?
First of all, niko humbled, niko hey, humbled kwa Kiswahili nini? Like nashukuru Mungu kwa whatever that is coming on my way right now. And you're part of trolling and whatever, people did that thing, and who's laughing now? I mean, God works in wonderful ways. And hapo kwa nini inaitwaje? Getting deals, I guess it's because pia I am worth it. Like I am, how can I explain it? Nafaa hiyo kazi. A deal is not coming just because I'm Azziad the celebrity, no. Deal inakuja because she's Azziad and she's talented and she can do it. That is why hiyo deal inakuja. So yeah, I'm just grateful that ways are opening for me. Yeah.
Of course ulitrend na the Utawezana song na tuliweza kuona hiyo backlash katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ilikuwa nani, Fena na Femi Samani na Okonkwo.
Yeah. Femi. Yes. Yeah.
Okay. So you did the song. Wengi walikuwa wanasema kwamba if it were not for you wimbo ungeweza kujulikana. Walikutafuta pengine?
Sikutafutwa mimi. I just talked to Femi once na alikuwa ananiambia alikuwa anataka tuende naye kwa her salon parlor to make our nails. Even though alinitafuta, only that.
Okay.
Yes. And also she sent me some Pep products.
Okay.
Yes.
Wengi waliweza kusema kwamba wanafaa at least wakuambie asante kwa sababu waliweza kufanya wimbo ukajulikana zaidi, lakini wengine wakasema kwamba kama si wimbo wangetoa wapi hii song? This song made Azziad.
Yeah.
Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu, what I would say is, first of all, mimi I don't have any credits. We didn't get into any contract now. Hakuna mahali penye tuliandika tukasema chini inafaa walipe Azziad, inafaa wafanye nini, hapana. Nilienda tu pale TikTok na kama kawaida nimekuwa nafanya video zingine na hivyo hivyo ndo vile tu nilifanya video yake na ikakuwa viral. And siwezi sema kabisa ati huo wimbo labda ulifanya watu wakanijua zaidi. But unaona kichini pia mwenyewe nilikuwa najenga kivyangu because hata pale ungeenda Google hata before Utawezana ungenipata. Manake nilikuwa bado actress, nilikuwa bado nafanya Kenya Masses, but I was still there, nilikuwa najenga jina yangu.
But don't you think this song was your breakthrough?
It was my breakthrough. It was my breakthrough.
Okay. Did you say thank you?
I said thank you, like I did my part and me I was proud, but sasa ikifika hiyo huo wakati wenye unasikia wakisema ati hakuna kitu alifanya, wimbo already ilikuwa viral, una step back unasema yenyewe hakuna place mliandikana contract kuandikisha na chochote, but mimi kile nasema ya hiyo song ilinileta peupe na ikawaambia watu this is Azziad now, this is her, you need to know whatever, like it viraled me, it made me go viral, you understand?
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Uli trend, I think, for what? How many days did you trend? 2 or 3 days? Nilikuwa na yeah.
I trended for 2 or 3 days. I think I trended for around a month. Because hii week nilikuwa na trend Utawezana, next week nimetrend kitu kingine, next week kingine. Wakenya walikuwa wachoki jamani.
Mengi yalisemwa kwa mitandao ya kijamii na unajua kwa hizi corridors za Twitter watu wanaweza kuzungumza vitu vingine kwa kweli vikakukata roho ya kwako. Kitu gani kilisemwa katika mitandao ya kijamii kikakuumiza sana?
Walisema mambo mengi, walisema mambo mengi. Wenye wamengoja ni kuexpectant. A lot of people, mi nakwambia nilikuwa naangalia nasema jamani kuna watu wana roho huku nje.
Ulilia?
Because I did. It's normal. Like at the end of the day nina moyo, mi ni human being. I must cry. First of all, I'm just 19. Hii kitu yote inani hits and I'm just like that. You get what I'm saying? Like uko confused.
Yeah.
And you unaenda social media unapata mtu mwenye ako 30 unashangaa, surely this could be your daughter. This could be your niece, this could be your sister, this could be your brother. People are saying things mpaka unashangaa, what is wrong with the world? Mbona watu wana machungu mengi hivi?
Yeah.
Ninaambia oh, wenye wanataka niko na mimba, wengine ati oh, ako na talent gani sasa? Sijui ana talanta, kama kusmile ndo talanta. I'm like, okay, it's alright. Maybe God created it. God said that hiyo ndo itakuwa breakthrough yangu.
Yeah.
So if you feel like smiling, yeah, exactly.
It's your signature smile.
If you feel like smiling for me, well, basi ni sawa, smiling, because a lot of people had done the Utawezana song.
Yeah.
Why did someone else blow up? A lot of people were smiling. Why didn't they? So I just think it was God's timing pia, na ulikuwa wakati wa Mungu umefika, ukishafika sasa binadamu pia na wakiongea vibaya blessings zao zafungwa pia.
Hebu smile.
Ah, wacha.
Azziad ni unajua sasa hivi title yake imeongezeka zaidi, ni TikToker if there's anything like that.
Yes.
Yeah, na ni mwigizaji. Okay, sasa hivi ameweza kupata deals tofauti za uigizaji after her trending. Yenyewe breakthrough ya mtu kuja tu hivyo na blessings, eh? Azziad ni nani? Who are you?
Azziad is a student first of all. Niliona kwanza tweet fulani Twitter, mtu ana mauchungu ameandika pale ati I really pity journalism students, ati Azziad is here getting gigs and journalism students are suffering. I'm like, okay, come on. Mimi ni journalism student, nasoma broadcast journalism pale Kenya Institute of Mass Communication.
Unataka kufanyaje? Unajua kuna electronic, kuna print, kuna broadcast.
Radio. Actually sisi huwa tunasoma zote and then sasa ukienda kwa field ndio utachagua whatever you want to do, but tunasoma zote.
Okay. So you, what do you want to do? Unataka kufanya nini?
Radio.
Unataka kuwa mtangazaji, eh?
Anataka kwa okay, same time like hosting radio.
Okay. Oh, really?
Radio or a TV host.
So you want my job?
I want your job. I'm coming for it.
Get out of here. No, but you make a good presenter.
Yeah.
Tayari napenda sauti yako.
Oh, asante.
Yeah. Okay.
Yeah, so I want to do radio and yeah, that's why nasoma broadcast journalism shuleni pale Kenya Mass second year, lakini kidogo corona imestop some things, but hopefully we might go back to school soon.
Okay. Okay. Hakuna virtual learning?
Alafu, sorry?
Hakuna virtual learning?
Akino.
Okay.
Yeah. And then pia Azziad ni what is it? A content creator both on TikTok and YouTube, but kidogo YouTube nimeslack kidogo sababu wa wakati tricky, but TikTok mixed.
What's your content on YouTube?
I do everything. Vlogs, whatever, I do everything. It's mixed content. Alafu pia I'm also an actress both on theater and on TV.
Okay.
Yes, and in film, yeah, because I've done some few films.
Kwa familia mko watoto wangapi?
Kwa familia tuko watoto 1 2 3 4. Mimi niko mmoja kati ya mimi na mamangu, kati ya mimi na mama, kati ya babangu na mamangu, and then between my mom has one, and then my dad and the other wife, they have three.
Okay. Wow, blended family.
Yes. Yes.
How is it? Imekuwaje? Did you unasikia like you missed something? Pengine was your father present all through?
No. My father is the most amazing person. Like, oh, I love that man. Yes.
How is it kukuwa na stepsisters and brothers?
Imagine it's fine. Like we get along so well. Like hizi mavitu zenye unaonanga kwa afro haziko kwetu.
Wow.
Yeah.
It's paradise.
It's perfect.
Okay.
Yeah.
Unajua kwa kawaida ndugu na ndugu wanapigana, sibling rivalry.
Naelewa ama it's easy manake wajua mi ndo mkubwa, wenye wananifata, my sister is 10 and then my other brother is 8, and you see wadogo sasa unajua mi ni mkubwa, it's like they're looking up to me, uelewa.
So mbona yenu inakuwa tofauti? Okay.
So kukuwa nayo beef ya sibling rivalry, tuna beef nini?
Bado tayari. Okay.
Yeah.
Wazazi wako, are they comfortable kwamba uko katika mitandao ya kijamii all over?
My parents are supportive, very very supportive and very comfortable.
Babako akiona ukicheza utawezana anasemangaje?
Anaelewa ni kazi jamani. Babangu elewa ni kazi, elewa hiyo ni TikTok na anapenda hivyo hadi same to mamangu because unajua dancing hiyo nayo nilitoa kwa mamangu because she still dances even now. Not like professionally, but not like professionally, she's a nurse.
Really? She's a dancer. Okay. Oh.
Yeah, she is a nurse, but she loves dancing. So I think hapo ndipo nilitoa dancing yangu. So she's very supportive. Kwanza vile nilirekodi hiyo wimbo alafu nikamtumia, nikamwambia mama unadhani ilikuwa mbaya sana? Ako like, eh? Ati what are people saying? You know, kuna wale wengine relatives wengine wako like, hey, unaibisha familia nini?
Yeah.
Mamangu ako like, hey, fanya hivi. Record zingine nitumie, nikwambie usitingishe hivi, tingisha hivi. My mom is so supportive.
Okay.
Very supportive.
Yani mama anachocha.
Hachochi sasa kama ni yeye, mi ni yeye sasa.
No, she's your supporter.
Eh. Yeah, she's supportive.
Supporter number one.
Yeah.
Okay.
Kuna shabiki wako anakufuatilia kwa karibu, anaitwa nani?
Anaitwa Yarobi.
Namuona tena tweet sasa hivi.
Ah, umemwona Yarobi yuko kila mahali.
Yeah. Okay. Who are your fans?
Yeah.
Who are your people?
My people as in?
What age bracket? Ni watu katika umri gani?
From 18 to around 27.
Okay.
Yes.
Okay.
Hao ndo wako wengi sana sana sana.
My daughter is your fan and she's 13.
Really? For real?
Yes.
Oh wow.
So anza kuweka content ya 13-year-olds.
So
Yeah, anyway, iwapo una swali kwake 22494, hatuna muda mwingi zaidi. Kuna artist Apoko.
Ah, unachachisha masaa.
No, unajua Apoko tunamkumbuka Pamela, hebu sina
Pamela njoo kwa Mungu, oh, bado oh.
Why would you go and revive that guy?
You know what? Do you know what?
Yeah.
First of all, it was because it was acting. And mimi kama kuna kitu nyingine napenda apart from doing TikTok videos, I really, really love acting.
Okay.
And kwanza I can really say that song was a challenge to me. Kwanza kitu ya kwanza haikuwa dancing, ilikuwa acting. It was a challenge to me because I really don't know how to cry. And hiyo video ilitaka hiyo nini. So it was a challenge to me.
But were you comfortable? Manake alikuwa na insinuate like you two are a pair. Okay, were you comfortable with that content? Kwa mitandao ya kijamii.
Kwa mtandao ya kijamii, no, I wasn't.
Okay.
No, I wasn't, but I guess ilikuwa njia ya kupushia wimbo.
Yeah. Okay.
Yeah, I guess ilikuwa, yeah, kiki tu.
Kiki tu. Kiki, kiki. Okay. In the next 5 years unajiona wapi Azziad?
In the next 5 years. Oh my God, I dream so big. And if a quarter of my dreams have come this early, so in the next 5 years najiona niseme ingine, niseme ingine. Okay.
Usichuje, stop editing.
I mean, no, not really, but I really want to do Hollywood.
Ama unaogopa kutrend? Yeah. Oh wow.
Yeah, I really want to do Hollywood.
Wow. Okay.
But you start small. So in the next 5 years, if I could maybe get, maybe I come for your job, and then I get another TV hosting job, and then after nimeiva in my country, then I like do something away.
Okay.
Yeah.
Wow. Kitu gani unaogopa sana maishani?
To lose myself.
Okay.
I really don't want to lose myself. Manake nimeona watu wengi. A lot of people succumb to pressure. Mimi ndio kitu yenye mimi nasemanga, by the way, I can never ever succumb to pressure, and I pray to God every single time anipe hiyo humility na uwezo wa just to be me. Because unajua saa hizi saa zingine naenda live niko kwa matatu. By the way, mimi like I'm that free and I'm that real. Kama nakula sukuma naenda kwa kibanda, nitaenda kwa kibanda like that. Unapata mtu mwingine ananiambia yani hujanunua gari. I'm like, come on guys, I'm just 19, 20. I turned 20 last month.
Okay.
Yeah, I'm just 20. Unataka ninunue gari, ninunue gari ya nini, uelewa? Like a lot of people end up natumia public means na kula chapati madono kwa kibanda if there's there.
Kwa hivyo bado unatumia public means. Okay.
Like I'm just real.
Okay.
If it comes, it comes, but story ya pressure na losing yourself, no.
Okay.
Yeah.
Truly speaking, niko naye namtizama kwa karibu, ni kwamba hii smile yake si ya bure. Hii meno yako unawekaje ikuwe white hivyo?
Hata sijui, I think it flows in the gene because my dad and mom have the same, yeah.
Really? Ama ni kikale?
Hata kai si ni Waluya, Konkluya.
Wait a minute. Eh? Vushere?
Waluya kabisa kabisa.
Baba mama, eh? Oh, okay.
Hadi siku ingine unajua nikiwa class 3 nilimiss shule siku 2. Nikirudi shuleni nikaambia mwalimu, akauliza mbona ulikuwa umemiss? Nikamwambia nilikuwa nimeenda kwa dentist. At the end, yeah, the dentist did a very good job. Your teeth are very white. Niko like, okay, you've never realized that, but ni sawa.
No, but seriously speaking, I don't know why I thought you were Kalenjin.
Oh wow.
What's Azziad Nasenya? What's that?
Azziad Nasenya. Azziad is an Arabic name. I have a, what is it called?
Okay.
My grandparents are Muslim. I have a Muslim background. So it was actually supposed to be Arshiad, but the one who transferred the name alisema vibaya, so ikakuwa Azziad.
Oh, okay. That explains. Woi.
Yeah.
Unasema ulichezwa.
Yeah. But I love it. Imagine ingekuwa Arshiad, Arshiad.
Oh, okay. Okay.
Yeah, Azziad it goes And Nasenya is a Luhya name, a tribe called Vanyala, a clan called Avasia.
Oh. Okay. You're my relative.
Ah, Masawe Wongo.
From my in-law side. Okay, upande kule nimeolewa, eh?
Ah, ah.
Kwa kweli, eh? Manyala kutoka wapi?
Kakamega huko ndani.
Ah, Wamanyala wako Kakamega.
Kuna Wabusia na kuna Wakakamega. Mimi ni Wakakamega.
Okay, wao ni Kakamega, eh? Sisi ni Busia. Unajua Busia kuna venye wako a bit styled up kidogo, eh? Wako a bit polished.
In the next few coming days, first of all, on Sunday, there's a show I did. Nilifanya na host pamoja na Mwaniki Mageria, a very big person in the industry. Tycoon kwa hosting. Ni show ilikuwa produced by Eugene Mbugua. Itakuwa on 9 TV stations saa 8. KTN, NTV, PPTV, Rainbow TV, 9 of them.
Wow.
I'll post that on my Instagram, just Jashika.
Are you ready for all this?
I think I was born ready.
Oh, wow. Like a soldier?
Yeah. Yeah, because kama vile ulikuwa nasikia hata akisema ati yo success sijui, mimi kwangu mimi naweza sema hii success yote na whatever ilinipata kama niko ready.
Wow.
Kama singekuwa ready ningekuwa nishapoteza, because ilinipata kama bado nasoma shuleni journalism, ndo maana nimepata hizi job za hosting.
Okay. Okay.
Ilinipata kama bado nafanya TikTok videos, na watu waimbaji wengine wanataka niwafanyie TikTok videos. Ilinipata kama bado na act.
Really, eh? They come calling, eh?
Yeah.
Okay. Are you charging now?
Ilinipata kama bado na act.
Unawalipisha?
Ni biashara jamani, hivyo ndio vile mimi nalipa rent.
Kweli, eh? Hii ni town.
Ni town jamani.
Hii ni town. Ukitoa song, unataka akufanyie TikTok, lipa kitu. Wow. Okay.
So yeah, hiyo ya Eugene Mbugua, and also tuna host a certain YouTube ya cooking with Mulamwah. Itakuwa one of the biggest pia cook shows YouTube, pale YouTube inaitwa The Elite Cook Show.
Okay. Okay.
Yes, and also definitely more on me on Selina.